William Simba,
Bwana, mechi mambo yalikuwa magumu. Mimi shabiki tu nimechoka.
umechoka?
Mimi mwenyewe tu huku niko hoi. Sipati picha kwa wale ambao wamecheza kwa dakika 100 nadhani. Leo mpira ulikuwa dakika 90, tulikuwa dakika 100.
Uko dakika 100.
Ilikuwa dakika 100.
Wewe huku tu koko kuna upepo wote umechoka.
Mimi nimechoka, mimi hoi. Mimi leo nimemaliza lita 3 za maji, sikuwahi kunywaga.
Lita
3 za maji. Kila muda naweka moyo sawa. Moyo unataka kutoka na urudisha ukae sehemu yake kwa maji.
kwa maji. Bwana pole sana.
Bwana, sijawahi kumalizaga maji mengi mimi. Tunaweza tukasema hivyo, of course tumeshinda, tumesogea kwenye hatua nyingine, tumeenda tumecheza. Kwanza tumecheza na wapinzani wagumu, lazima tuwape heshima yao. Wamefanya kila kitu kwenye mpira. Kila kitu ambacho kinahitajika kwenye football. Wameshindwa tu kwenda kufuzu. Tumekutana na mpinzani mgumu sana tena sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda kushinda, lakini tumeshinda kwa pressure kubwa sana. Kitu ambacho nimekiona pekee, kwanza inatakiwa tubadilike kwenye muundo wa timu namna ambavyo inacheza. Ukiangalia Simba ambavyo imecheza leo dhidi ya hawa Gaborone ni kama Fadu tu walivyoiacha. Wameenda kuanza na mfumo wa mabeki wa nne kama kawaida, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa ameanza thoa. Kilichofanya pengine mechi hii iende kuisha 1-0, tunaweza tukasema kwamba lawama kubwa mimi kwanza kwa upande wangu, kabla ya zile nafasi ambazo tumetengeneza ameenda kuzikosa hawa, kuna kitu ambacho kilikosekana kwenye wale viungo wa juu washambuliaji. Ubunifu ulikosekana. Namuongelea Elie Mpanzu amecheza chini ya kiwango. Tunamuongelea huyo huyo ambaye amekosa magoli mengi hawa. Pengine katika wale viungo wa juu waliokuwa fit ni Morris Abdullah peke yake. Kwa Simba nadhani anatakiwa wabadilike kwenye muundo. Pia kama tutaendelea kucheza hivi hivi, tutaenda hata kwenye mechi za ligi tu tuna wakati mgumu sana kwenye kwenda kuamua matokeo ya mechi. Nakumbuka sana lile swala ambalo Fadlu alikuwa anasema kwamba anamtaka X Factor. Ndio naona alikosekana kwenye siku ya leo. Kwanza lawama kidogo tunazipeleka kwa Ahoua kutokana na nafasi ambazo tulizitengeneza, alishindwa kwenda kuziamua. Kuna nafasi nzuri sana ambayo alimpiga mpaka chenga golikipa, alishindwa tu kuinua macho na kwenda kufunga. Nafasi nyingine ambayo amepata kwa Desem Kwala. Of course tumepoteza, tunaangalia sasa mbele ni nini ambacho nataka tufanye. Nadhani ni muda sahihi sasa wa kocha kuja kocha mpa mapema, kwa sababu Oktoba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hatutakuwa na mechi nyingi. Kwa hiyo kocha akija mapema ataenda kufanya kikosi chetu kiwe sawa na kufanya maboresho na kuona yale mapungufu ambayo yapo kwenye kikosi chetu na kwenda. Wachezaji msimu huu sisi tuko nao. Ukiangalia kwenye first 11 ambao wameanza na kwenye benchi pale kuna wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo timu yetu sisi inahitaji kocha. Akija kwa haraka, hii Simba kaka itafika mbali sana.
Ni kwa mara ya kwanza kocha Morocco ameongoza kikosi cha Simba kimataifa. Kiwango chake, namna gani alivyopangilia kikosi na mbinu zake, unahisi kuna uwezekano wa kuendelea kubaki Simba kwa muda mrefu na mkaendelea kumwamini?
Kwanza tumpongeze sana Morocco. Kwanza ni mechi ya kwanza, alafu ni mechi ambayo ilikuwa ina pressure kubwa sana. Mechi ilikuwa ni hatua ya awali, lakini ukiangalia hii mechi ni kama kwenye mtoano kule, ni kama kwenye makundi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu sana. Tunamshukuru kocha kwanza ameweza kupambana na zile pressure ya mechi, maana mechi ya leo ilikuwa ni pressure sana. Lakini shida kubwa kwa Hemed Morocco, shida kubwa sisi wa Tanzania. Watanzania kwanza hatuviamini na kuvipenda vitu vya kwetu wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu nataka tupate kocha ambaye kidogo ametoka kwenye mataifa mengine. Nadhani hata kama kuna vitu ambavyo atakuwa anaviwekaweka kwenye Simba Sport Club, nadhani tunaweza tukaenda. Kumweka Morocco pale ni muda sahihi, lakini shida sisi wa Tanzania. Kuna siku kocha anaweza akaharibu mechi moja au mechi moja ikawa ni mbaya, lawama zote wachezaji nani mashabiki tutarudisha kwenda kwa uongozi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nadhani nataka tupate kocha ambaye kidogo kutokana na level ambazo tunahitaji Simba kwenda, nataka tupate kocha ambaye ni wa nje ya nchi.
Bwana, nikushukuru sana, nikupongeze sana.
Asante sana pia.